Miisho ya dunia, mahali pasipokuwa na mwanadamu wewe upo. Hiyo miisho ya dunia inakujua. Mungu Mfalme, Mungu
Umeumba mbingu na nchi kwa uweza
Adonai, Adonai,
Mungu umeumba mbingu na nchi kwa mkono
Ni nani asiyekujua Bwana? Ni nani asiyekujua unaweza maishani mwetu? Hakuna
Hakuna usiloweza.
Mwambie, mwambie, paza sauti yako. Paza sauti yako. Sema hakuna usiloliweza. Imba kutoka ndani ya moyo wako. Sema hakuna usiloliweza. Ni kweli Bwana, hakuna usiloliweza. Ni kweli hakuna usiloliweza. Ni kweli Bwana. Jesus, Jesus. Hakuna Bwana. Mwambie, mwambie, ni imani yako kwake. Ni sehemu ya imani yako kwa Yesu. Mwambie hakuna usiloliweza. Hakuna, hakuna. Jesus, Jesus.
Duniani na mbinguni hakuna kama wewe. Umetukuka sana, umeinuliwa juu. Hakuna, hakuna, halipo, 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 halipo kabisa. Maishani mwetu Bwana.
Hebu nyanyua mikono yako juu. Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Mungu aliye hai. Jiachilie kwa Mungu aliye hai. Hakuna Mungu asiloliweza. Hakuna asiloliweza. Hakuna asiloliweza. Hebu nyanyua mikono yako. Hebu nyanyua mikono yako kwa Bwana. Nyanyua tu mikono kwa Bwana, funika macho yako. Jiulize ndani ya moyo wako. Leo ni siku ya mwisho ya mwezi huu wa kwanza. Ninamalizaje huu mwezi? Je, hainipasi kumwambia Mungu asante? Hainipasi kumuinulia Mungu sauti yangu? Yeye aliyenilinda tangu tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mpaka siku hii ya leo ya tarehe 31. Kesho ni siku ya kwanza ya mwezi mwingine. Je, utabiri na unabii aliyousema mwaka ulioisha, sawa sawa na somo ambalo tunaenda nalo, a waiting prophecy. Am I not a barrier breaker? Am I not shift from my past to peace? Don't I change my position? Siwezi hivi vitu? Jibu ni kwamba ninaweza. Ile kwamba nimeweza kuishi mpaka leo katika mwezi huu wa kwanza ni ishara ya kwamba Bwana ameniwezesha. Vingine vinaweza kununuliwa na fedha na mali, lakini afya na uzima nilio nao hakuna mtu anaweza kununua. Acha jioni hii ya leo nimwambie Mungu asante katika uwepo wake na uweza wake. Hebu mbele za Mungu paza sauti yako ya shukrani mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante.
Ile kwamba nimemaliza mwezi wa kwanza, nina uhakika safari yangu ya mwezi wa pili iko na tumaini tena, kama ambavyo umenitabilia. Waiting prophecy, utabiri wa mwaka jana ndio ambao ninatembea nao katika mwaka huu. Ninaweza kwa sababu wewe ni Mungu ambaye haujawahi kushindwa. Nyanyua mikono yako, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, sema Bwana Yesu, jioni ya leo ninasimama kwa ujasiri mbele ya uso wako. Ninasimama kwa ujasiri mbele ya uso wako katika mwezi huu, mwezi lango la mwaka huu. Ninasimama Bwana Yesu, ninakuja mbele ya uso wako, ninatembea na ushindi katika mwezi ujao kwa damu ya Yesu, nikikushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa uzima wako, asante kwa neema yako, asante kwa uhai wako. Hebu nenda mbele za Mungu, paza sauti yako, paza sauti yako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu kuna jambo jipya linatokea kwako. Usikae kimya, usishangae wengine wanaoomba. Omba mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Ndio kanisa, ndio kanisa, omba. Omba, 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 omba mbele za Mungu aliye hai. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Inawezekana ulikuwa hujakumbuka, lakini leo ni siku ya mwisho ya mwezi na kesho tunaanza mwezi mwingine mpya. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu nakushukuru ile kwamba ninaishi leo na nimejaliwa kuingia nyumbani mwako. Ni ishara ya kwamba uweza wako na uwepo wako uko pamoja na mimi. Pokea shukrani ya moyo wangu, pokea sifa na heshima. Mpe Bwana tukuzo, mpe Bwana tukuzo. Shukuru kwa kinywa chako, shukuru. Paza sauti yako, paza sauti yako kwa Bwana. Paza sauti yako kwa Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya malisho mabichi unilaza, kando ya maji ya uvuli uniongoza, uniuisha nafsi yangu. Yuko pamoja na wewe. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Amesema yeye akulindaye, yeye ambaye asinzii kwa ajili yako. Kwenye Zaburi ile ya 121 amesema atakulinda nafsi yako, atakulinda uingiapo na utokapo. Bwana ndiye mwenye kuyafanya haya yote. Mshukuru, mshukuru. Yeye ndiye ambaye ameandaa mema mbele zako. Endelea kuomba, omba. Yes. Ndio, ndio. Baba asante. Baba asante. Si kwamba waliolala hospitalini, sio kwamba waliolala mauti, sio kwamba waliopata ajali walitenda dhambi sana kuliko mimi, lakini kwa huruma yako na kwa upendo wako ninaishi leo. E Bwana, pokea shukrani yangu ya mwezi huu, pokea shukrani yangu, ishara ya imani yangu ya kwamba wewe Bwana utaniacha, utatembea pamoja na mimi, utakuwa Bwana kwangu, utakuwa kiongozi kwangu. A waiting prophecy, a waiting prophecy. Unabii ambao nimeusubiri ni mwaka huu Bwana 2019, mwaka wa kutimizwa kwa unabii wangu niliyousubiria kwa muda mrefu. E Bwana, siku ya leo ninarudisha shukrani, narudisha heshima kwako. Asante kwa neema hii, asante kwa upendo huu, asante kwa huruma hii e Bwana. Shama, Shama, Elohim Adonai, Shama, Shama. Hebu imba huo wimbo muhimu sana.
Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, Elohim, Adonai, Shama, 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 Elohim, Elohim, Adonai, Adonai, Shama, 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 Elohim, Adonai, Adonai, Shama, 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 Shama,
Nilikwambia ukisema huo wimbo unamaanisha yuko hapa. Shama, yuko hapa, yuko hapa. Elohim. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Kwa Bwana Yesu, haleluya. Piga tena kwa Bwana. Onyesha ya kwamba umemshukuru Mungu. Piga kwa Bwana, piga makofi ya juu. Piga makofi ya juu. Yesu, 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 Yesu. Piga kelele kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Bwana. Amen, amen. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Naomba tupungiane namna hii. Haleluya, haleluya. Amen. Tuna nguvu mpya. Tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mwezi huu wa kwanza salama. Tukikutana kesho tunakutana katika mwezi wa pili. Bado Bwana ni Ebeneza kwetu. Hata sasa Bwana ametusaidia. Neema yake bado ni kubwa sana kwetu. Tunalo tumaini na neema kwake. Yeye ambaye ametupa mwezi wa kwanza, miezi iliyobaki mbele yetu bado anaweza pia kutupa katika baraka alizozikusudia. Majira haya, na tumeanza na somo zuri kabisa la waiting prophecy, ule utabiri na ule unabii ulionenwa na mababa enzi za zamani. Mwaka huu lazima utimie, because you are a barrier breaker. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Amen. Basi kabla sijamkaribisha mchungaji, utakumbuka Jumapili ya kesho kutwa ni Jumapili yetu ya kwanza katika mwezi huu wa pili. Kwa hiyo tutakuwa na ibada yetu nzuri kabisa kama ilivyo kawaida. Jiandae ndani ya moyo wako na sadaka yako ya fungu la 10, na Mungu akuwezeshe kuyaweza haya yote. Na pale tuna kopi za CDs pamoja na t-shirts bado zipo, na Mungu akuwezeshe. Kaa kwenye maombi, mtafakari Mungu, subirie Mungu. Tumeshaomba sana Disemba, mwezi wa kwanza wote tumepita kwenye ukombozi. Ni nafasi yako kuchukua hatua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusubiri, ni kuchukua hatua. Ibrahim alipoambiwa atoke kwa baba yake na mama yake, Biblia inasema alienda asijue aendako. Kwa hiyo hata kama hilo jambo haulioni sawasawa kule mbele, kwa sababu una neema. Mungu aliyemuita Ibrahim, Ibrahim alimwamini Mungu aliyemwambia nenda kuliko kule alikokuwa anaenda. Kwa hiyo hata wewe unaelekea mwezi wa pili, ili mradi Mungu amemaliza na wewe mwezi Januari, ni mzima na unaishi leo. Hiyo ni sauti ya Mungu kwamba nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo jambo lolote ambalo umelianza kulifanya, unataka kulifanya, tembea kwa uwezo wako na nguvu zako. You have a waiting prophecy inakusubiri wewe uchukue hatua, na neema ya Mungu iwe juu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi wakati tunamwalika mchungaji Mwambeta, unaweza ukamshangilia Mungu kwa makofi mengi kabisa. Ongeza tena, hayo makofi hayatoshi kwa Bwana. Piga tena, piga tena, piga tena kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Amen. Karibu.
Jehova Mungu, asante tena. Asante kwamba Bwana bado umetuwazia mema. Asante tena kwa ajili ya jioni hii ya muujiza. Asante kwa kila kilichotangulia mahali hapa Mungu. Tumekuona katika sifa. Tumeuona utukufu wako Mungu ukitufunika. Asante Jehova, tumekuona katika maombi na shukurani tulizozitanguliza kwako kwa ajili ya kututunza na kutuhifadhi katika mwezi lango la 2019. Asante kwa ajili ya mtumwa wako aliyesimama kwa zamu. Asante Mfalme kwamba umeruhusu kutuinua na kutunyanyua na kutubariki kwa ajili ya sifa na kila kitu kilichotangulia. Libariki tena neno lako Mungu, lilinde, liponye, litume kwetu katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, nawasalimia tena katika jina la Bwana. Tupungiane mkono tena, ishara kwamba tunasalimiana. Amen. Tunaendelea na kichwa kinasema unabii unaongojea, a waiting prophecy. Tutasoma vifungu karibu vitatu mfululizo. Soma karibu vifungu vitatu mfululizo. Tamani tuende kwa mwendo wa spidi kidogo, kwa sababu tunaikabili siku ya Ijumaa na tumebakiwa na siku ya Jumatatu tena ili ya semina kama hii. Tukishaimaliza Ijumaa ya kesho, na siku ya Jumatatu tutatembea kwa maombi zaidi. Niombe tusome kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13. Some ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 18. Mtumishi wa Mungu ameongozwa na Roho ametangulia kusoma huu mstari, sio muda mrefu umepita. Sikiliza maneno ya Mungu. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, akamwambia, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na upande wa kusini na upande wa mashariki na upande wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Maana nchi hii uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao atauhesabu. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na katika marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hii. Basi Ibrahim akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye miaroni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Ibrahim anatengana na Lutu. Dakika chache, muda mfupi baada ya Ibrahim kuachana na ndugu yake Lutu, ndipo Mungu anasema na Ibrahim maneno haya. Tangia tulipoanza siku ya Jumanne, siku ya Jumatatu jioni, tangia tulipoanza nimekuwa nazungumzia habari ya mababa zetu na mababu zetu na ndugu zetu waliotangulia, ikiwa yako mema walioyafanya, ikiwa ziko sadaka walizozitoa. Kichwa cha semina kinakumbusha zile haki zetu walizotuwekea misingi hao waliotangulia, zile haki zetu tuzione. Kwa hiyo 100% nimekuwa nazungumza habari za ndugu zetu waliotangulia. Nimetaja baadhi ya mifano kwamba kama babu yako alikaa Kisarawe, lakini aliwakaribisha wamisionari wasalie sebuleni kwake, wakavunja vunja maua, wakachafua chafua nyumba, saa zingine walichemka mpaka wakafukua floor ya sebule. Ikiwa iliwahi tokea hivyo, mbingu zikukumbuke wewe leo ukiwa Dar es Salaam kabisa. Mke wangu amenionya sana, saa zingine nisizungumze sana mambo ya kwangu mfululizo. Mimi nakubaliana naye kwa hofu ya kibinadamu, lakini sio kwa hofu ya kimungu. Kwa ukiona naendelea kuzungumza mambo ya kwangu, najaribu kujikaza tu, lakini nisikilize. Mi baba yangu mzazi ameongokea Ukristo ukubwani, yaani ile kwanza kumtafuta Mungu seriously ukubwani. Sikiliza vizuri, ukubwani amelitumikia kanisa ukubwani sana, amekuwa akiingia na kutoka.
Nimeshuhudia mahali pengi, alikuwa mjumbe wa kudumu wa mkutano mkuu. Kila mkutano mkuu yeye anaenda. Juzi juzi nimeshuhudia hivi, siku nilipochaguliwa kuwa mkuu wa kanisa, waliniambia baba yako alilia machozi pale. Ni uzee uliomtenga asiendelee kuwa mjumbe wa mkutano mkuu. Na wakati sasa nimeingia ofisini nasoma, baba yangu ni muasisi wa jimbo. Kwa hiyo naweza nikabadilisha mabega kwa sababu nimekuwa mkuu wa kanisa. Ninaweza nikabadilisha mabega, nikaweza nikabadilisha miondoko, nikifikiri ukuu wa kanisa unaanza na mimi. Hauanzi na mimi. Mimi ni photocopy tu, original ni waiting prophecy ya baba yangu. Ndio maana Biblia inasema uangalie sana unavyojenga juu ya huo msingi. Naweza nikabadilika sasa hivi, nikaanza kutesa wachungaji, nikaanza kuwatesa wachungaji, wakinialika nikienda, wakinipikia maharage na wahamisha. Kwa hiyo naweza nikachukua dhamana ya cheo nilicho nacho nikageuza kama fimbo na kuambia nitashinda hapa duniani, lakini mbingu zitanizuia, mbingu zitanikatalia. Kwa nini? Kwa sababu mbingu hazianzi na mimi, zina hatua fulani zimeanza huko nyuma, hazianzi na mimi. Sio kwa sababu najua Kiingereza ndio maana mbingu zinaanza na mimi. Mbingu zina waiting prophecy ya muda mrefu na inasafiri na hiyo prophecy. Ndio maana ni muhimu jigundue mahali ulipo. Sikiliza, asubuhi ya leo nimeanza kuzungumza kitu cha tofauti. Sikiliza vizuri. Nitangaze jioni ya leo kwamba kuna spiritual fathers na spiritual mothers. Tangia Jumatatu nimezungumza kabisa habari za kina Masawe, habari za kina Mwambeta. Lakini tangia leo asubuhi nimeanza kuzungumza spiritual fathers. Jana nimeshuhudia na asubuhi ya leo nimeshuhudia kwamba kuna mambo ninayokutana nayo najiuliza kweli, ukiniambia andika kitabu nitaandika. Sielewi yanatokea wapi, sielewi, lakini nakutana nayo na nayafurahia. Sio kwamba siyafurahii, nayafurahia. Sikiza brother, nimejieleza hivi kwenye ibada ya asubuhi, nikasema kila suti ninavaa ina jina lake, lakini nimekueleza kwamba ni nani anawalazimisha watu waninunulie suti? Ni nani? Lazima madhabahu ya Baba Ibrahim inafanya kazi kuwalazimisha waninunulie. Madhabahu ya Baba Ibrahim aliyoyatoa alipotoa kumkomboa Rutu ndugu yake, hiyo madhabahu ambayo Baba Ibrahim alitoa fungu la 10, na hao Walawi wataendelea kupokea fungu la 10, na mimi ni miongoni mwa Walawi. Sasa hapo tunafika mahali pengine, spiritual fathers and spiritual mothers. Nataka kuzungumza na watu wachache ambao wanasema hatukumbuki chochote, hatukumbuki mema yoyote yaliyofanywa kwenye ukoo wangu, sikumbuki. Hao ndio natamani kuzungumza nao jioni ya leo. Anasema kwa kweli sielewi wala sikumbuki chochote, lakini katikati yenu wako pia wanaokumbuka babu zao walitenda nini. Hao wanasimama kudai haki yao. Lakini kuna wengine wanasema kabisa, no thank you, sikumbuki chochote. Kama ukumbuki chochote, una spiritual father na una spiritual mother. Una spiritual father na una spiritual mother. Ngoja nimtangaze miwa kwangu. Spiritual father miwa kwangu anaitwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa wa huko, alitoka Uru ya Wakalidayo, Mesopotamia huko. Mimi nimezaliwa Kitukuyu, Mbeya huko. Wala jiografia zake hata hazipakani. Lakini bali ya kwamba jiografia yake haipakani, Bado mimi nabeba mafuta yaliyozaliwa kwenye bonde la shawi. Kwa hiyo Ibrahim anakuwa spiritual father wangu, na hakuna mwanadamu yoyote anakosa spiritual father. Yaani mimi nilikuwa nawaza juzi. Sasa mengine magumu kweli kusema. Mniruhusu tu Mungu anitie nguvu niseme. Nilikuwa nawaza juzi. I wish I could be a girl. Hayakuhusu. I wish I could be a girl. Ingawa ningekuwa mbaya sana wa sura, lakini I wish. I wish I could be a girl. And one day I wish I could become pregnant. Akafikiria kamimba kangu kangetokeaje, kangekuwa na mchongoko wa namna fulani hivi. I wish. I'm not crazy. I have my own sense. And one day I wish I could enter labor room. Yaani kwa bahati mbaya sana, nazungumza ni mwanaume, lakini I wish I could be a girl. Sikiliza, upate wivu. Pata wivu, hasa kama bado hujazaa, pata wivu. Nataka kukuambukiza kitu cha maana jioni ya leo. Come on. I wish ningeingia leba. I wish ningekuwa wa kike. I wish siku moja ningebeba mimba. I wish siku moja ningeingia leba. Alafu kabla sijajifungua ningeomba hivi. Ningesema kwa mwanadamu mmoja dhambi iliingia, na kwa mwanadamu mmoja Yesu dhambi iliondoka. Alafu ningemwambia Mungu, imeandikwa tutazaa kwa uchungu. Nimeingia hapa leba, lakini kwa sababu naingia morning glory, naingia na evening glory, ondoa yale maumivu yaliyomkuta Eva yasinikute mimi, kwa sababu ya kale yote yamepita na yote yamekuwa mapya, na mimi ni kiumbe kipya, nina damu mpya na mishipa mipya, nina mwili mpya umeoshwa kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu. Bwana, hebu nataka kutesti kusiwe na maumivu. I wish ningeomba hivyo. Hujanielewa? Saa zingine inaudhi sana. Hata warokole uliowaamini wakiingia leba wanatukana matusi. Yaani hata uliowaamini utasikia nini ya mama yako. Saa zingine anamfumania mume wake anatukana. Hujawahi ingia leba, toa shukurani ya pekee. Ungesikia matusi ambayo umetukana na mke wako alipokuwa anajifungua, ungeandika taraka. Lakini saa zingine tunatamani kwamba Mungu uko wapi ukamilifu wa maandiko yako? Maana imeandikwa unatufanya kuwa viumbe vipya. Sio lazima tupite kwenye mateso ambayo wengine walipita. Sio lazima. It is not necessary. Kabisa. Sio lazima. Sio lazima. Wako wapi wanaoelewa? Wangepunga mkono. Sio lazima. Sio lazima upite kwenye mateso ya babu yako. Sio lazima. Sio lazima. Sio lazima. Sio lazima. Kama babu yako alikuwa anaenda kusikiliza redio kwa balozi, wewe uwe na masabufa. Sio lazima upite kama babu yako. Sio lazima. Sio lazima. I wish ningemwomba Mungu napoingia leba, Mungu, sita zako utungu tena, pishia mbali. I wish kabla madaktari hawajanifanyia operation ningepiga pambe, ningepiga tenzi moja. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Wanaponisikiza ningemwambia Bwana, ondoa kuzaa kwa uchungu. Kumbuka nimeimba pambio za kuabudu tangia Januari mpaka Desemba. Ondoa kuzaa kwa uchungu. I wish, I wish, I wish hata ningefanyia operation, I wish ningemwambia Mungu, fanya matibabu kidonda hiki kipone kwa masaa. Akiniuliza kwa nini, namwambia ulitoa ubavu wa Adamu kwa masaa, ukarudishia nyama yake kwa masaa, kidonda kikaunga hapo hapo, kidonda kikapona hapo hapo. Kumbushia, kumbushia Mungu, kumbushia. Ukiona Mungu anagoma goma, unamwambia kumbuka, ni wewe jana haujabadilika. Uliyefanya kwa Adamu ni wewe unafanya mpaka leo. Kumbushia, kumbushia Mungu, kumbushia. Sasa sikiliza, nazungumza habari za spiritual fathers, spiritual mothers. Unisikilize, spiritual fathers, spiritual mothers. Ulimwengu wa roho kuna kila kitu, yaani kuna kila kitu. Unaweza ukatawala mpaka mauti, yaani mpaka kifo unaweza kukiagiza. We kifo, naam, ngupande ngusawa, utaniua kwa mwendo ufuatao. Hakikisha siku unaniondoa duniani kifo, utaniondolea sebuleni. Warokole wote kwenye Biblia, fuatilia kina Paulo, wanasema naelekea Yerusalemu na kiona kikombe cha kifo changu. Yani we are above of all and each and everything. Pigia Yesu makofi. Uko juu ya kila kitu, uko juu ya kila kitu, kila kitu. Hujanielewa kitu ninachosema. Utasikia sasa hapo wewe mzushi unazungumza habari za kifo, mzushi mwenyewe na bibi yako tena. Sikiliza, ngoja nizungumze hili gumu. Watu wanasema unazungumza hata habari za kifo. Kifo una uwezo wa kicontrol. Naomba niangalie vizuri, hebu niangalie kwangu. Hebu angalia kwangu, punga mkono kama unaangalia kwangu. Sikiliza. Yakobo akamwambia hivi mtoto wake Yusufu, kaniitieni mwanangu Yusufu. Wakamwambia unataka kufanya nini? Akasema nataka kufa. Kwa hiyo siwezi kufa mpaka Yusufu amekuja. Control ya kwanza. Yaani hakuna mauti kukuchukua mpaka Yusufu afike. Una uwezo wa kusema sifi mpaka mtoto wangu aliyeko London apate likizo miaka 3 ijayo. Unaendelea kula mihogo ya Kisarawe, kifo kinakusubiria kabisa. Hebu nisikilize vizuri. Yakobo akasema mimi sifi mpaka nimemwona Yusufu. Wakapeleka watu kwenda kumuita Yusufu. Biblia inasema kisha Yakobo alikuwa hajiwezi, amelala kitandani. Aliposikia Yusufu anakuja, Biblia inasema haraka haraka aliinuka akawa mzima. Ona, ana control kifo, yaani anakifanya anavyokitaka. Ngoja nikisomee kifo kibiblia. Ku wapi kushinda kwako ewe mauti? Nakisomea hapa, nakisomea. Wangapi wanakumbuka imeandikwa kwenye Agano Jipya? Ku wapi kushinda kwako ewe mauti? Unajua ni sentensi ya kejeli ile. Ina kejeli kifo. Kwa nini? Kwa sababu kifo hakiko juu yetu, kiko chini yetu. Ibrahim akasema, Yakobo akasema amekuja. Akainuka haraka haraka. Akasema you are welcome my son. Kasogea akasema vipi mzee? Sema nilikuwa sijafa, nilikuwa nakusubiri. Akamweleza hiki kiwe hivi, kuna ng'ombe wawili wako kwa Mwangwata kule na wengine kachukue, wako kwa Mwasonya ukachukuage. Ndio, ndio. Akasema angalia huko. Alipoangalia huko, aliporudisha hivi akafa. Sikiliza, tuna ma spiritual fathers, kila kitu naweza kukifanya, lakini fuatilia madhabahu zao. A waiting in prophecy. Kuna unabii unaongojea.
Lakini wanao ma spiritual fathers. Yaani unaruhusiwa kwenye Biblia, hapa jaandikwa, lakini sikiliza mafafanuzi ya jioni ya leo. Unaruhusiwa kuchagua mtu ambaye ni modo yako kwenye maisha ndani ya Biblia. Unaruhusiwa kukagua na madhabahu zake ukaamua kunyanyuka nazo. Mimi nilipochaguliwa kwa kiongozi saizi nimeamua kuchagua modo na nitanyoka na madhabahu zake. Na najua zitanitoa. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Najua zitanitoa. Hujanielewa tu. Dada Christina umeimba. Umeimba jioni ya leo. Lakini ukitaka kujiongezea nguvu, unachagua mwimbaji mahiri mwingine ndani ya Biblia. Unachukua ile madhabahu yake inakuwa ya kwako. Unapeta tu, unatoboa. Sikiliza, inawezekana umepita kwenye umaskini kwa muda mrefu. Inawezekana umepita kwenye shida. Inawezekana umepita shetani anakaba mpaka penalty. Chagua modo wako kwenye Biblia. Nyoka naye, fukua madhabahu zake, zilete awe spiritual father wako, na madhabahu yake ikutoe. Wangapi wanaelewa? Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Mbona asubuhi mmeshindwa kubisha? Nimewaambia jeuri ya makuhani, jeuri ya maaskofu, jeuri ya wachungaji walio nayo, wanatumia madhabahu ya Baba Ibrahim, na hakuna mahali utakaoizuie. Alimradi Walawi waliwahi kuweko na Walawi sasa wako. Alimradi makuhani waliwahi kuweko na sasa makuhani wako. Kama wachungaji inawatoa kwa jinsi hiyo, na wewe unazo madhabahu zako, tafuta zikutoe. Tafuta zikutoe. Sikiliza, napenda Mungu hajawahi kubadilika. Ngoja nisome kifungu kingine, kile cha kwanza nilichokisoma. Ngoja nisome kwa kuviunganisha. Sikiliza, ngoja nisome kwa kuviunganisha. 13:14. Sikiliza, 13:14. Mwanzo 13:14. Hata Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, akamwambia, inua macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na upande wa kusini na upande wa mashariki na upande wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, na uzao wake hautahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, ondoka ukakanyage kwa miguu yako, ondoka kwa miguu yako ukajihesabie nchi hii. Sikiliza. Basi Ibrahim kajiongeza hema, akaja akakaa kwenye miaroni ya Mamre, nayo hii ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu. Ngoja nisome tena kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Mwanzo tena, Mwanzo 22. Ona Mwanzo 22 mstari ule wa 15. 22:15. Biblia inasema namna hii: malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka katika mbingu akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Malaika akamwambia Ibrahim, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee aitwaye Isaka. Katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidishia nitakuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani. Hapa panasema mchanga wa pwani, lile la kwanza linasema mavumbi ya nchi.
Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Ibrahim akawarudia vijana wake, akaondoka, wakaenda zao pamoja nao mpaka Beersheba. Ibrahim akakaa huko Beersheba. Amen. Sikiliza, lile somo nililosoma halina tofauti na hili. Hili Ibrahim ameachana na Rutu, ameahidiwa nchi. Lakini anamwambia angalia kaskazini mpaka kusini, magharibi mpaka mashariki. Angalia nchi hii takupa. Lakini ili ni kuonyesha mazoezi, ikanyage kidogo, itembelee kidogo. Saa zingine sijajua tunakotofautiana. Saa zingine unaota ndoto, umetamani kuolewa kwa muda mrefu, ghafla unaota ndoto, na ndoto unaota, unaota uko high table, unaota umevalishwa shera. Isikusumbue, unaijaribisha nchi. Isikusumbue, unaijaribisha nchi. Hujanielewa kitu ninachosema? Inawezekana wewe sasa hivi umeaminiwa, kabila lako ni Mnyakyusa, unasimamia duka la Mchaga na hela zote zimewekwa chini yako. Yeye anashinda Dubai, yeye anashinda India, yeye anashinda China, lakini wewe unasimamia mihera yako. Mihera yake isikusumbue. Unaijaribisha nchi, unajaribisha utajiri wa baadaye, unajaribisha miondoko utakayoondoka na duka lako, unajaribisha utajiri wako wa baadaye. Wako wapi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi na vigeregere katika jina la Yesu. Mwaka huu, mwaka jana tumeuza parachichi za kanisa, tumepata milioni 363. Yaani huo msimu huo milioni 363. Na ndio parachichi zinaanza. Mke wangu nimemwambia hivi, yaani unayeona haya mazoezi ya kukusanya hela za kanisa, ndivyo ninavyofanya mazoezi ya kuwa na mashamba ya kwangu, ndivyo ninafanya mazoezi ya umilionea. Yaani nafanya mazoezi ya umilionea. Hayakuhusu. Sikiliza, najua aliyeipa CV kampuni unayofanyia kazi ni wewe, lakini hayo ni mazoezi ya kumiliki kampuni la kwako. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Mungu akamwambia Ibrahim, jaribisha nchi hiyo, jaribisha kuikanyaga. Ibrahim akazunguka kaskazini, anakanyaga ile nchi, akasema ina rutuba. Anatembea, ina rutuba, ina mbolea. Hapa nitapanda matikiti maji, hapa nitapanda mihogo ya Kisarawe, hapa magimbi ya Mbeya, hapa nitafanya irrigation ya mpunga. Anafanya mazoezi namna. Wala sio yeye aliyekuja kuitumia, walikuja kutumia wajukuu zake. Fanyia mazoezi mahali ulipo, haupo kwa bahati mbaya. Mungu akamwambia Ibrahim, hebu ikanyage kanyage, tembea tembea. Na Biblia haijaandika sana, lakini saa hiyo anapomwambia tembea tembea, alikuwa anatembea huko na neno, anatembea huko na neno. Hujawahi kuwaona mlokole amepata uwanja mahali anapapenda? Subutu, usirowe kumkaribisha. Utasikia kwa jina la Yesu, mahali hapa patakuwa pangu, patakuwa pangu. Hii ndio Dar es Salaam, nitafanya biashara mpaka Zanzibar. Hapa ndio patakuwa. Saa hiyo hana hata 100,000 ya mtaji. Mahali hapa patakuwa pangu, patakuwa pangu mahali hapa. Hapa nitafugia ng'ombe hapa. Hapa patakuwa pangu, hapa patakuwa pangu hapa. Wala hicho sio kichaa. Ibrahim aliambiwa jaribu, kagua kwanza. Wangapi wanaelewa? Wangempigia Yesu makofi kama unaelewa. Akamwambia ijaribu. Sikiliza kilichofanyika.
Alipoijaribu alifanya nini? Biblia inasema akamjengea Bwana madhabahu. Sema sawa, nimeijaribu. Sema umeiona? Sema nimeiona. Vipi? Anasema ina rutuba. Utafikiri kule Morogoro mbingu. Utafikiri Ifakara Morogoro. Akasema sasa unafanyaje? Akasema sikiliza, nikiondoka hivi itakuwa shida. Akasema unafanyaje? Akasema najenga madhabahu. Akasema hiyo ni wewe tu. Jamaa kainama, kaanza kujenga madhabahu. Kajenga madhabahu. Kajenga madhabahu. Akajenga mnara. Alafu akasema wewe nchi, unanielewa? Sema nakuelewa. Nimekukanyaga, si ndio? Ndio. Wewe ni wa kwangu. Hata angekuja Mwarabu na hela za pesa za visima vya mafuta, atanunua nchi zingine zozote, lakini sio hii iliyoweka. Lakini sio hii. Unajua kwa nini saa zingine unanyang'anywa wachumba kienyeji? Uchumbiaji. Atakunyang'anya. Be very careful. Be very careful. Kipata mchumba, kitaka wewe wa kwako, dogo umeoa. Na mimi ndio nitakayefunganisha ndoa yako. Sema ndio mchumba.
Ndio mchungaji.
Sasa umeona? Sasa hizi umeona kaimbaji. Alafu saa zingine ndio ndoto zako. Saa zingine umeona kamepandisha shule. Saa zingine ndio ndoto zako. Ili usinyang'anywe na kushauri jioni ya leo. Sikiliza. Kajenge madhabahu. Na unakajengeje madhabahu? Unabeba hela toka kwenye madhabahu, kwenye kazi zako huko. Unakuja kutumbukiza kwenye sanduku la asili. Unasema Mungu kama uishivyo, kale katoto kameharibu moyo wangu, ili kasije kakanipotea. Sadaka hii hapa ikae humu ndani, isubirie, isubirie. Kataenda Kampala masomoni, lakini katarudi Dar es Salaam. Kataenda Marekani, lakini katarudi. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yake itapiga kelele. Sikiliza, una uwezo wa kuahirisha. Kama umeupenda uwanja, una uwezo wa kuahirisha usiuzwe. Watauona wote, watu wote kama kinyaa, kumbe wewe umeuwekeza. Nasema kwa kweli maono yangu ni kuwa na frame 30, na hapa sasa ndio wanauza. Naenda kujengea madhabahu. Nachukua sadaka yako, nasema ule uwanja na kufunga kwa sadaka hii, hautapata wateja mpaka miezi mitatu ya mkopo wangu CRDB umemachua. Uwanja ngupande, uwanja ngusawa, hautanunuliwa. Sema ndio uwanja, ndio sadaka hii ya madhabahu. Unanyamaza. Hata kama umebandikwa kibao unauzwa, watu watakuwa nasoma umenunuliwa. Ni kama ule uwanja unauzwa, ni kama ule uwanja unauzwa. Upi ule? Ule ulishachukuliwa na Mwarabu fulani hivi. Kumbe bonge la Mwarabu huko kanisani umetulia. Umetulia. Mungu akamwambia Ibrahim, kanyaga, kanyaga kwa miguu yako. Kanyaga, kanyaga. Haleluya. Kanyaga, kanyaga. Mimi sijajua wewe unaelewaje. Mimi kila hoteli nzuri nilikopelekwa, ni siku ya mwisho ninapoondoka lazima niambie hivi, wewe hoteli ngupande. Haya kuhusu mimi ndio nafanyaga mimi. Kwani mimi nimekulazimisha wewe? Usinizoee. Naiambia hoteli ngupande, inapiga ngupande. Ngusawa inapiga ngusawa. Nasema hapa nimebarikiwa. Hapa na bawara miziki ya nzawisa wa mama nzawisa haipo hapa. Takurudia tena. Kwa jinsi ya ajabu nikirudi pale mahali, hata kama sijawaambia wenyeji wangu nitafikia hoteli fulani, utasikia tumekuchukulia hoteli fulani. Mimi nachoelewa Ni ile madhabahu niliyoitengeneza ndio inayonipokea. Sikiliza, Mungu akamwambia Ibrahim, ardhi hii nakupa. Safari ya kwanza ulinitii kwa kwenda usikukujua. Safari ya pili umenitii, umenipa mwanao, tena mwanao wa pekee, umesubutu kumchinja. Nchi hii na watu watakuwa wengi wasioweza kuhesabika, watatoka kwako. Sikiliza, a waiting prophecy. Sikiliza, unabii unaongojea. Mara ya kwanza ameachana tuna Rutu, Mungu amemhesabia. Tena amemwambia hivi hivi, angalia kaskazini, angalia kusini, angalia magharibi, angalia mashariki, angalia, umeangalia nchi nakupa. Ametoka kusubutu kumchinja Isaka, Mungu amerudia maneno yale yale, nchi hii nitakupa toka kaskazini mpaka kusini, magharibi na mashariki, na nitaeneza watu wako, watakuwa wengi. Na unisikilize, unisikilize vizuri Ibrahim, wajukuu zako watateka milango ya adui zao. Ukifuatilia Biblia, naomba unisikilize vizuri, siende kasahau kusema hiki kitu cha maana sana. Ukifuatilia sana Biblia, Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12 wakatengeneza taifa. Hakuita Yakobo tena, akaitwa Israeli, manake watu wengi, manake taifa. Waisraeli wale waliigusa ile nchi, wala sio kwa kusindikizwa na Yakobo, wala hawakuingizwa na Yakobo. Walichukuliwa kwenda utumwani. Yakobo amewaacha wako utumwani, wanarudi, amewaongoza Musa. Bado ile ahadi ya baba Ibrahim inafanya kazi, bado ule unabii unangoja, bado ule unabii unangojea. Wangapi sasa wanaona kichwa kinachosema unabii unaongojea? Ngoja nikuongezee story kidogo. Ngoja nikuongezee story kidogo. Ilipotimia miaka 400, Musa ameanza safari ya kuwaondoa. Ukihesabu Ibrahim 1, Isaka 2, Yakobo 3, wana wa Israeli 4, Musa 5, bado hawajafika ile nchi. Musa akashindwa kufika, akaja Joshua. Kisoma Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6, ukasome nyumbani. Mungu anamwambia Joshua, nchi ninayokuongoza sasa ndio nchi ambayo Musa ameshindwa kuifikia, lakini nchi hii ndio niliyomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo. Pigia Yesu makofi. A waiting prophecy. Unajua Joshua ni wangapi? Wa sita au watano? Naam. Naam. Tunaanze kuhesabu. Ibrahim sema moja, Isaka, Yakobo, wana wa Israeli, Musa, Joshua. Sikiliza, hata Joshua si aliyemaliza, aliyetimiza neno kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, sio Joshua. Ililazimika Mungu atafute bana mdogo fulani hivi alikuwa amefanya mazoezi ya kuchunga kondoo, jina lake aliitwa Daudi, ndio mfalme pekee amepigana vita na kutimiza kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ajenda tulionayo wiki hii, kuna watu wamekata tamaa, kuna watu hawataki kujitambua. Sikiliza, inawezekana kwenye foleni hiyo ya Daudi kuwa wa saba kutoka kwa Joshua, wamepita waamuzi wengi hapo katikati, waamuzi kibao, na mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa Sauli, naye hakuweza kutimiza, naye alishindwa kutimiza kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, hata Sauli alishindwa. Lakini Daudi akiliendea taifa, anapiga kwenzi mpaka wanajifungia. Hujawahi kufikiri sasa hivi? Njoo bro. Unaweza kuwa kijana mdogo kabisa kama wewe. Hujawahi kufikiri familia iliyoshindwa Kuwa na hela za kutosha. Wewe ukienda trip moja Dodoma una per diem. Ukirudi trip nyingine Arusha una per diem. Ukirudi trip nyingine Mbeya una per diem. Ukienda hivyo una per diem. Safari za nje zinakusubiri. Ukiona unafanya hivyo, mafuta ya Daudi yako pamoja na wewe. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona? Zamani wazazi wetu walisubiri ng'ombe za mahali tu. Yaani ng'ombe za kwanza kufuga ni zile za mahali tu. Nilikuwa namkumbusha mke wangu juzi. Sijajua kama amenielewa au hajanielewa. Naomba mnisaidie kumuelewesha. Mimi niliwahi tamani sana ng'ombe kwa muda mrefu. Nisikilize. Lakini baba zangu huko nyuma waliteseka wakitafuta ng'ombe wa kisasa. Sasa hiyo ng'ombe wa kisasa kijiji kizima, wilaya nzima wanakuwa nazo watu wawili. Ndio wanakuwa shamba darasa. Juzi nilikuwa namkumbusha mke wangu, tumeanza kutunza ng'ombe. Sasa hivi ng'ombe wanne wamezaliwa kwenye zizi letu. Kwa jinsi ya ajabu ambayo mpaka sasa nashindwa kuelewa. Hajazaliwa dume yoyote, anazaliwa majike tu. Mpaka sasa mmoja amezaa mara tatu, majike tupu. Mmoja amezaa mara moja, ni jike. Kwa na majike manne. Wakati naendelea sasa kwamba Mungu lisije likaja dume lingine, imetokea njia mpya ya serikali. Unalipa shilingi 120,000, wanakuletea mbegu, wanafanya artificial insemination kwa njia ya chupa. Wala ng'ombe haruhusiwi kuzaa dume. Kwa hiyo mimi nitapiga mpaka mwisho, ni majike tu. Ile laana iliyosumbua ya kuwa na ng'ombe wa kisasa lazima niivuruge, lazima niivuruge, lazima niivuruge. Wangapi wanaelewa? Ungempigia Yesu makofi kama unaelewa. Ukiona yameteremka mafuta double double, roho ya Daudi imekufunika. Wewe hujaona? Sasa hivi 2018 yote, misiba yote ya nyumbani kwenu wewe ndio umeongoza. Kama hujaonekana hawaitishi msiba, kwa sababu sukari zote za msiba ni wewe. Yaani hata ungetoa posho lote la Dodoma pa msiba, kesho linakuja la Dar es Salaam linaingia. Komesha Mungu, shikamo Mungu. Shikamo Mungu. Nisikilize vizuri. Kiona mambo yanakwenda hivyo, mafuta ya Daudi yanafanya kazi pamoja na wewe. Kwa nini usimchague Daudi awe spiritual father wako jioni ya leo? Wangapi wanaoelewa wangempigia Yesu makofi? Kwa nini usimchague Daudi? Sauli kweli alipigana, lakini bado maadui wengi walimuonea, mpaka Goliath alimuonea. Alipoingia Daudi anasema, ala ala ala, nyie ndio kabila gani? Taifa gani? Sisi si Wahiti. Njoo kuenzi. Alafu Biblia inasema alikuwa anawafungia milango maadui. Daudi alikuwa mbabe. Daudi alikuwa mbabe. Pigia makofi mbabe wangu Daudi. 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 Ukimpigia makofi Daudi, mafuta ya Daudi yanakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Nisome kifungu cha tatu. Sikiza nisome cha mwisho. Sikiza nisome kifungu cha mwisho. Some kifungu cha mwisho. Kifungu cha mwisho kinatoka Mwanzo hiyo hiyo 28 mstari wa 13 na 14 na 15. Mwanzo 28. Mimi nimepata muda umekwenda, ngoja nisome mwenyewe. Wewe andika tu. Andika tu, mimi nasoma. Sikiliza. 28. 28 mstari ule wa 15, 13. Biblia inasema nini? Natazama Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana wa Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo leo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Sikiliza, Mungu amemwambia Ibrahim mara mbili, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, Uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Anamwambia tena sasa Yakobo, uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Wangapi sasa wanaamini kwamba kuna unabii unaongojea na Mungu habadilikaki? Mungu hajawahi kubadilika. Alichokiapia kwenye maagano mazuri ya zamani lazima ukutane nacho. Ametamka mchanga wa bahari kwa Ibrahim, amerudia tena kwa Ibrahim mavumbi ya nchi. Ameenda kwa Yakobo mjukuu wa Ibrahim, wala sio mtoto, anamwambia mavumbi ya nchi. Anarudia tena, uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Alimwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Kama kuna mtu anaweza kuhesabu, aseme nchi nzima, takwimu wote, hata walioajiriwa kwenye wizara ya takwimu wakasema hatuwezi kuhesabu mchanga. Akasema ndivyo utakavyokuwa uzao. Leo anamwambia Yakobo maneno yale yale. Unisikilize, hujagundua tu yako maneno yalisemwa kwa ajili yako. Kikaa kwenye laini nzuri na Mungu, Mungu atayakumbushia. Akiyakumbushia utauona muujiza wake. Utauona muujiza wake akiyakumbushia. Kwa hiyo kuna waiting prophecy. Samani, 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 niseme hili tu. Nisipolisema nitapata vichomi. Litaniuma. Nitakuwa na uvimbe rohoni. Sio moyoni, rohoni. Nilisema hili tu. Baada ya Mungu kuongea na Yakobo kwamba nchi uilalayo nitakupa, Yakobo akasema, ndugu, sikiliza, mimi nimewaibishana na wewe. Sasa ngoja nikuonyeshe. Uwe hapa hapa usiondoke. Akasema nataka kufanya nini? Anasema nataka kuchukua lile jiwe la ndoto nililokuwa nimelalia usiku, nataka kulichimbia na wewe ukiwa unaona, nalimiminia mafuta ya mzeituni na wewe ukiwa unaona. Hakuna tofauti na Ibrahim. Ibrahim anasema Ibrahim akamjengea Mungu madhabahu, na Yakobo naye anajenga madhabahu, lakini kwa namna nyingine anasimika jiwe, analimiminia, analimwagia mafuta ya mzeituni. Kama ungekuwa sio mtata, kama ungekuwa sio mbishi, ningekuambia hivi, beacon za kwanza za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziligunduliwa na Yakobo. Sasa unabishi ulikuweko. Unajua serikali yetu ni nzuri kweli. Naipenda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua kwa nini naipenda? Mambo yake yanafanana fanana na Biblia. Ukiona iko Muhimbili na pasua, mpasuaji wa kwanza alikuwa Mungu kwenye bustani ya Eden. Safi kabisa. Na waombea madaktari wote mlioko Muhimbili muishi miaka mingi, kwa sababu mnapasua kama Mungu alivyopasua. Wapigieni makofi madaktari. Yaani wao umegoma kupiga, si ndio? Pigia makofi madaktari wote walioko ndani ya serikali yetu ambao wanapasua kama Mungu alivyopasua. Ila tunawaonya wawe waangalifu. Mungu alipasua bure, hakupasua kwa rushwa. Nisikilize. Sikiliza vizuri. Sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inasema hivi, ukimiliki ardhi ikifika miaka 99, kama labda siko up to date, lakini kama niko up to date, miaka 99 ikifika unatakiwa uende ukarenew. Naipenda hii serikali, inafanya kama Ibrahimu na Yakobo. Kama Ibrahimu na Yakobo. Kwa sababu Ibrahim alijenga madhabahu akaondoka. Akaja Yakobo akasimika jiwe akalimiminia mzeituni. Unajua mafuta ya mzeituni nini? Ni kama zile namba zinaandikwa juu ya beacon. Kijiji cha Buguruni utaandika B-1005. Hapo ndio umeenda kurenew. Hata ulimwengu wa roho kuna kurenew. Hata ulimwengu wa roho kuna kurenew. Najua juzi hukunielewa.
Nilikwambia kama babu yako aliwahi kuwa na ng'ombe nyingi, wewe unapo renew contract uhakikishe na ng'ombe nyingi, lakini unapeleka na nyama Kampala. Hapo una renew. Sasa usirenew ukaishia kuuza mishikaki Kijitonyama. Hakikisha unafanya exportation ya nyama kwenda Kampala. Mimi sikutanii. Mimi wewe sio mtani wangu. Wewe sio shemeji yangu. Mimi sikutanii. Sitaniagi na watu, nitaniane na watu kwenye madhabahu ya Mungu. Koma kabisa. Baba yangu alilima maparachichi. Alikuwa bwana shamba. Alibeba mbegu zingine toka Ukiriguru Mwanza. Ndiye aliyeleta maparachichi matamu mkoani Mbeya, baba yangu. Lakini mimi siwezi kuishia kupanda miparachichi tena miwili. Hiyo ni laana. Ni kiwango ka laana. Nimekuta vijana wawili sasa hivi wa vyuo vikuu pale Iringa. Wiki nzima iliyopita nimetokea pale Iringa. Nikawauliza hivi, natamani kupata vijana wawili waliosoma Kiingereza chuo kikuu, lakini pia wanaongea Kichina. Wamechomoka vijana wawili. Tumewapa maiki, wameanza kuongea Kichina. Wanaongea Kichina, wameongea Kichina. Nikawaambia anzeni kutafuta passport, ndio mtakaopeleka maparachichi ya Moravian China. Kabisa. Kabisa. Wanaongea Kichina wale vijana bara. Sasa si zingine walikuwa wananidanganya, maana siwezi kusikia sasa. Wamegongeshea humo humo. Nikaishia tu shikamoo vijana. Inatosha. Nikamwambia inatosha vijana. Kwa hiyo wameongea Kichina bara. Na sasa hivi kanisa la Moravian Tanzania, Diocese ya Kusini, imepanda maparachichi ni mengi. Sasa hivi tumeanza kuwafundisha Wachina waanze kula maparachichi, kwa sababu tukiwafundisha wako wengi, wako zaidi ya bilioni. Hao watakula parachichi letu, hakuna soko lake kuisha tena. Nisikilize. Lakini sikiliza kama huamini. A waiting prophecy. Baba yangu alikuwa bwana shamba aliyeyajua maparachichi matamu. Mimi siwezi kuishia kama baba yangu kupanda miche mitano ya kula maparachichi ya kutosha kijijini. Mimi lazima ni advance, lazima niende Ufaransa. Wangapi wanaelewa? Mwambie jirani yako a waiting prophecy. Mwambie unabii unaongojea. Sikiliza, mwambie unabii unaongojea. Sikiliza, kabla sijawainua kuomba, naomba niwaulize swali mnijibu. Na nimekuambia kuanzia jana, nimemwomba Mungu niongee kidogo kidogo. Sasa unaongea unawatishia tishia watu. Sikiliza. Sikiliza vizuri. Ukiona nalima maparachichi yanaenda mpaka Ufaransa, ujue sio akili yangu peke yangu. Waiting prophecy, ule unabii wa baba yangu unanifanya hivi, unanifanya hivi, unanifanya hivi, unanifanya hivi. Nimeshuhudia mara nyingi. Sasa hivi ukimtembelea mke wangu ana kuku 720. Mke wangu wanafugwa kwenye mji ambao mimi naishi na mke wangu. Lakini baba yangu aliwahi ongoza kijijini kwa kuwa na kuku 30. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alikuwa anamtembelea baba yangu kuangalia kuku 30 aliyotoka nao Mwanza Ukiriguru. Sasa hivi mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya aliondoka madarakani, alikuwa anaitwa Mheshimiwa Zainabu. Ametembelea kwangu na bendera zinapepea, palichanganyikiwa pale ofisini, nini nini, mafande wanamfuata nyuma, kiki kiki. Akasema where is Mwambeta? Nikasema mama yangu, nimekwisha, nimekwisha. Anaitwa Zainabu mheshimiwa. Nikamwambia shikamoo mheshimiwa. Akasema mchungaji, tulia tulia, sijaja kwa mabaya mtumwa wako. Mtumwa wako nimekuja kwa mema. Nimekuja kujifunza ufugaji wa kwale na kuku.
Nikasema mwe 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 mwe. Nikashangaa Kinyakyusa mwe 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 mwe. BP zimepanda bure. Nilifikiri nimekuja kukamatwa, kumbe unabii wa baba yangu unanisogeza mbele. Unabii wa baba yangu unanisukumia mbele. Sasa mke wangu ameishia kuku 720. Wewe unafikiri wajukuu zangu watafanyaje? Ndio watakuwa maexporter wa kuku wakubwa. Watakuwa wanapakia Dreamliner inajaa mpaka Ulaya kuku kutoka kwenye familia. Pigia Yesu makofi hata kama hayakuhusu. Ongeza tena makofi hata kama hayakuhusu. A waiting prophecy. Sikiliza, simama juu tuombe. Tumezidisha dakika 2. Simama juu, simama. Simama juu, tumezidi dakika 2 sasa. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, umesema nami kwa lugha yangu, kwa uelewa wangu. Nimekuelewa Bwana. Nikikosa wazazi waliotengeneza sadaka, nitapata wazazi wa kiroho waliotengeneza sadaka kwa ajili yangu. Ule unabii unaongojea utimie kwenye wakati wangu, utimie kwa kipindi changu, na mimi nitakuwa mwaminifu. Nitatengeneza unabii ujao kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu, napokea katika jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, tabiri juu yako mwenyewe, sema neno juu yako, sema neno juu yako, sema neno juu yako, sema neno juu yako. Hebu omba mwenyewe, omba kwa ajili yako. Yesu wa Nazareth, ninauleta mkutano huu mbele ya kiti chako cha enzi. Mfalme, mwamba uzima, tunawachagua ma spiritual fathers, tunawachagua wale models wetu, roho zao na ziwe pamoja nasi, roho zao na ziwe na sisi, roho zao na ziwe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Madhabahu zile za zamani zikumbukwe sasa, vile visima vilivyojifukia, visima vya Yakobo vifufuliwe sasa. Unywe maji yake, unywe maji yake, unywe maji yake, unywe maji yake. Ule unabii utimie, ule unabii unaongojea utimie. Miaka 70 ya kukaa Babeli imekwisha, imekwisha, imekwisha. Miaka ya utumwani imekwisha. Kwa jina la Yesu funguka, funguka kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Maagano ya zamani yakumbukwe kwa ajili yako. Uende na uone mkono wa Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Pigie Yesu tena makofi mengi ya shukrani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimekaa hapa, Mungu ananikumbusha jambo kwamba unapotoa sadaka yako siku ya leo, mkumbushe Mungu kwamba hii ni shukrani yangu kwa kumaliza mwezi. Amen. Msemeshe Mungu kwa ajili ya mwezi ujao, kuna maana yake kubwa sana. Na Mungu akubariki tutakapoonana tena kesho kwenye Morning Glory. Amen.
Pokea sifa, Bwana, pokea sifa.